Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado sijasikia sauti. Hebu tusogeleane kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mimi nilikuja kuswali Tuljuma kama kawaida na wala sikujua kwamba Dr. Sulle angeongea hapa. Lakini Dr. Sulle ana mchango mkubwa sana katika dini yetu ya Kiislamu. Takbir. Ukimsikia mtu anamsema Sulle vibaya, aidha anamtukana, aidha anamshutumu, aidha anamuita jina lolote lile, haijui thamani ya Dr. Sulle. Mwaka 1998 wakati wa mauaji ya Mwembe Chai yalipotokea hapa katika nchi yetu ya Tanzania, Dr. Sulle alikuwa ni mtuhumiwa au mtuhumiwa ambaye anayetafutwa na jeshi la polisi kipindi hiko, na kina Alfred Gewe ambao sasa hivi ni wazee, alikuwa ni mtuhumiwa wa namba 3 ama namba 4, mimi nikiwa mtuhumiwa namba 11, sote tukiwa tunatafutwa ili tukamatwe. Lakini kwa sababu kipindi hiko Dr. Sulle ndo alikuwa mtaalamu wa kutoa mada za Christmas, kwamba Christmas au Pasaka ni katika sikukuu ambazo yeye kisayansi au kihistoria amezisomea sana, akawa anatafutwa pamoja na marehemu Imani Petro. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri na nuru katika kaburi lake, Allahumma amin. Mimi na Sheikh Rajab Salum Juma ambaye sasa hivi ndio kiongozi wa wahadhiri, tukawa tumekimbia katika nchi ya Kenya, Mombasa. Tukafika Kenya, tulifika usiku siku hiyo, na tulipofika usiku tukawa tumepokelewa na marehemu Sheikh Idrisa. Sheikh Idrisa ni imamu mkuu katika msikiti wa Sakina pale Mombasa, ambaye kama mnisikia alipigwa risasi. Alikuwa anatoka asubuhi msikitini kwenda kuswali, wakatokea vijana na bodaboda wakampiga risasi, alafu wakakimbia. Ni imamu mmoja maarufu sana. Alitupokea Mombasa kama watoto wake, tunakula pale, tunalala pale, tunaenda kwenye mihadhara yetu, tunarudi pale msikitini tunalala. Tulikuwa tunalala msikitini. Wakati huo tuko msikitini, mimi na Sheikh Rajab Salum Juma. Nataka nieleze thamani ya Dr. Sulle. Tulia hapo hapo. Tukawa tunajiuliza tutafanyeje ili Sulle pamoja na Imani Petro waje Mombasa, wakati huo wakiwa wanatafutwa. Acheni sasa hivi mihadhara watu wanafanya wanavyotaka. Zamani ilikuwa mkifanya muhadhara hapa mnakuta gofu zinakuja dakika 5 9. Enzi hizo zilikuwa gofu. Tunafanya kazi ya Mungu kwa tabu. Juzi umefanyika mdahalo mkubwa kanisani, tena katika kanisa la Wasabato, ndani ya kanisa. Hii kazi ilitengenezwa Waislamu. Hii kazi wangapi walifika kwenye ule mdahalo ambao walifika? Mdahalo mkubwa sana umefanyika ndani ya kanisa Ukonga, kwenye kanisa la Wasabato. Mkiingia katika mitandao humo, ingieni Masjidi Mtoro, angalia mdahalo ule. Alikuwepo Shafii, alikuwepo Saidi Juma, alikuwepo Mazinge, walikuwepo na wakina Ali Kadogo na wahadhiri wengine. Tukakaa tukapata simu ya mke wake Dr. Sulle. Wakati huo Dr. Sulle akiwa amejificha katika kijiji Morogoro kinaitwa Mangula. Atatokaje Mangula ili aje Mombasa? Likatafutwa baibui jeusi na mke wake ili Dr. Sulle avalishwe baibui. Akavalishwa baibui, kama anapinga aje aseme hapa. Akavalishwa baibui, akatengenezewa mazingira Dr. Sulle pamoja na Imani Petro, kwa sababu wote walijificha sehemu moja. Tukawapokea Mombasa usiku wa manane. Walifikaje? Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wanaojua. Lakini sisi tulipokuwa Kenya tulikuwa na wakati mgumu, kwa sababu tulikuwa hatujulikani, tukiwa ni wadogo. Dr. Sulle wakati huo kila kona ya Kenya ukipita unasikia CD, Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, mada za Christmas anazungumziwa Dr. Sulle pamoja na Imani Petro.
Tukampokea Sulle. Tulipompokea Sulle akiwa na Imani Petro na muhadhiri mmoja anaitwa Ali Mshana, ambaye huyu anatoa sana vitabu vya tiba, naye tukampokea. Tulipowapokea sisi maisha yetu yalichange ghafla. Matajiri wakaanza kutudhamini pale Mombasa, wakaanza kutupokea vizuri pale Mombasa. Lakini walitupokeaje? Kwa sababu mchango wa Dr. Sulle katika nchi ya Tanzania, haswa kuwasilimisha wasiokuwa Waislamu na kuwafanya vijana wa Kiislamu na Waislamu wenyewe wakatembea kifua mbele kwa sababu ya aya na maandiko aliyokuwa akiyatoa, yalitubeba katika nchi ya Kenya mpaka tulifika katika mji mmoja unaitwa Malindi. Tulifika katika muhadhara mkubwa sana ambao ulivunja rekodi, haujawahi kutokea. Pasta mmoja anayeitwa Pasta Ndiro analia machozi. Pasta Ndiro amefariki, Sulle ametoka, lakini anaweza akamuelezea. Pasta Ndiro ni pasta mkubwa aliyekuwa akisumbua katika mji wa Malindi. Anasema, wallahi, katika historia yangu ya maisha nilikuwa nikimsikia Imani Petro, nilikuwa nikimsikia Dr. Sulle, leo nimemuona Dr. Sulle live, siamini katika maisha yangu. Pasta Ndiro machozi yanamtoka, na Pasta Ndiro alisilimu na ni Muislamu na amekufa akiwa Muislamu. Nakumbuka katika kumbukumbu zangu, kwa sababu nilikuwa mdogo, mpaka Dr. Sulle akajitokeza mwanamke wa Kiarabu Malindi, Kenya, akamwambia Dr. Sulle, nataka unioe. Tena sio mmoja, zaidi ya 20 wanalia, nataka Sulle unioe. Tuseme la ilaha illallah. Thamani yetu wahadhiri hatuioni hapa katika nchi yetu ya Tanzania kwa sababu tunao. Wewe vuka mipaka tu kidogo, nenda katika nchi nyingine, ukifika utaona thamani ya wale watu jinsi ilivyo. Lakini nimeiona thamani ya Dr. Sulle, amechelewa msikitini zaidi ya nusu saa au dakika 15. Imamu wetu namkumbuka miaka hiyo, katika moja ya maimamu ambao wamewabeba sana wahadhiri ni imamu huyu, na Mwenyezi Mungu ampe afya. Kwanza kwa kupigana msikiti kuwa mzuri kama hivi, kwa sababu msikiti zamani haukuwa hivi. Leo amepambana, ameacha historia, hata akifa ameacha historia kwamba msikiti huu ni moja ya chachu ya yeye kuwepo pia mpaka ukawa mzuri. Hata kama amejenga tajiri, hata kama mmejenga kwa gharama zenu, ni wangapi ambao wanashindwa kufanya harakati nzuri kama hizi? Mmekaa mkamsubiri Sulle kwa sababu ya kuona mchango wake, hamkuondoka. Angetajwa kama Sulle ni kibaka, mngekaa nyinyi? Angetajwa kama Sulle ni mwizi, mngekaa nyinyi? Angetajwa kama Sulle ni tapeli, mngekaa nyinyi? Mmekaa kwa sababu ya kujua thamani ya Dr. Sulle, na leo tumejua historia ya Palestina pamoja na Mayahudi. Tumeijua vizuri na tumepata faida kubwa sana. Waislamu, tujitahidi sana kuwaombea dua hawa wahadhiri wa Kiislamu, wanafanya kazi kubwa sana.